Ningetaka kikundi changu kikaingia. Wanapoingia tulikuwa tunahizimika kuact in the book of Luke chapter 19 11 kuendelea chini, ni the parable of the minas. Hallelujah. I think Kiswahili ni wanatalanta. Ni pastor. Ya Kiswahili ni ngumu, si kinywa chetu, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ndicho tunachosikia kwa urahisi sana, si ndio? Mbarikiwe sana mnapo enjoy. Hallelujah. Haya. Watumishi wangu, ningetaka kwenda nchi ya mbali, na nilikuwa nahizimika moyoni, nikawacha fedha ninazo hapa, na wakati nitakaporudi nipate mmezifanyia kazi. Na nijapo najua tutabarikiwa sisi wote kwa pamoja. Nitakupata. Na ni kwa sababu yeye naona huyu mtumishi mwema, nitakupa hizo 5. Kukuhemu wewe. Naomba nikaitiwe watumishi wangu. Nimerejea. Niliwapa kazi na nikawapa mafungu. Fungu lako liko wapi?
Bwana wangu, lile fungu ulilonipa limezaa mafungu 10. Asante.
Asante mtumishi mwema na mwaminifu. Asante kwa kuaminika kwa jambo lililo ndogo na kuaminia miji 10 kwa kutekeleza kazi iliyo njema. Mungu akubariki. Naomba mtumishi wa pili aje.
Bwana wangu, hilo uliloniahidi na kwamba nimefanya bidii, umenipa 5, nimerudisha faida ya zingine 5.
Asante mtumishi mwema. Asante kwa kuaminika kwa lililo ndogo na kuaminia miji mingine 5. Bwana akubariki. Naomba mtumishi wa tatu.
Kuna wadozi wengine jamani, ai, wanapenda kuvuna mali penye hata wajapanda. Ai, yaani mdozi ananipatia. Hey, jamani. Hati moja ati niende biashara moja, na nimeona wengine wamepewa. Kwanza ule mwingine amepewa 10, wa pili 5, mimi kamoja nimekafunga. Wacha sasa tuende tukabiliane na yeye. Mdozi wangu,
Ndio mtumishi.
uko mzima?
Ni mzima.
Wacha nikwambie tu kweli. Nikwambie tu kweli.
Sema.
Kuna wakati ulitupatia talanta. Na before utupatie, kuna watu kwa kijiji nakwambia wamekuchukia. Ai, wamekuchukia.
Hata wataki watawale. Ni kwa nini? Jambo la kwanza, mdosi, wewe unapenda kuvuna mali hujapanda. Hati wewe unaenda kutafuta ufalme, unaacha wengine nyuma hati wakufanyie biashara. Mimi nani? Mimi nikufanyie biashara ukiwa umeenda kutafuta ufalme? Siwezi. Jambo lingine la tatu, kuna wengine wangapi? 7. Si tulikuwa 10. 7. Wamesema aje? Hawawezi kuja. Na wameniambia hivi, nikikuja nikuambie usijaribu kuvuna mali penye hujapanda. Na mimi unaona hii ndio hiyo, chukua. Chukua ni yako. Wacha mimi nikuwe hivi. Hiyo moja sijaifanyia kazi. Na ukitaka kupeana we peana, ukitaka kukalia kalia, lakini mimi nimemaliza ya kwangu.
Nafurahia sana ni kwa sababu hata jinsi nilivyokuwa nakupatia, niliona kweli wewe si mwaminifu. Ona kweli mimi napenda kuvuna mahali nisipopanda. Bali wewe ukijiangalia hivi, nakaa kweli sijavuna mahali sijapanda kweli. Mungu akuhurumie sana. Naomba nimpatie mwenye alikuwa na talanta 10 nimuongezee hii moja. Bwana abariki sana, hatutaki kula muda. Mungu abariki sana na tumefurahia sana. Nataka tu kuwahimiza kwa neno hili moja tu, na Mungu nadhani atawabariki. Siku ya leo ni siku ya wazee. Haleluya. Na sijui wewe uko kategori gani kwa hawa watatu. Haleluya. Ningetaka sisi wote tukue wenye wako na talanta, mwenye aliongezewe mmoja akakuwa na 11. Haleluya. Sitaki uende nyumbani ukuwe kama huyu mtumishi wa mwisho mwenye alifunga yake kwa reso na hakuaminika, alikuwa shingo ngumu kabisa. Na naomba chairman na pastor, kwa sababu mmetuombea Mungu sana na tumeomba sana, mwenye atafunga lake kwa reso. Hey, sielewi, lakini sitaki kusema kikurambe. Mungu awabariki.